Ni kweli kusema katika uchaguzi wa tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2022, muungano wa Kenya Kwanza unaoongozwa na naibu wa rais William Ruto ulinyakua nyadhifa nyingi katika eneo la Mlima Kenya, huku Jubilee ikitoa viti viwili tu vya ubunge, kimoja katika eneo la Meru na kingine katika kaunti ya Nyandarua. Muungano huo pia umeripotiwa kunyakua nyadhifa zote za ugavana na useneta katika eneo hilo. Katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni, mbunge wa Kipipiri Amos Kimunya, Kanini Kega wa Kieni, Moses Kuria wa Gatundu ya Kusini, aliyekuwa gavana wa Kiambu William Kabogo, gavana wa Laikipia Nderitu Muriithi na seneta Ephraim Maina walikuwa miongoni mwa viongozi waliotemwa katika uchaguzi wa awamu hii. Bwana Kiunjuri alinyakua tena kiti chake cha ubunge cha zamani cha Laikipia Mashariki katika mchuano mkali dhidi ya mbunge anayemaliza muda wake Amin Deddy. Chama chake cha The Service Party pia kilitoa kiti cha uwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Tharaka Nithi, huku miamba wengine wote wa Mount Kenya wakiangushwa katika uchaguzi huu. Hakuna mwanasiasa yoyote mzoefu aliyeepushwa na kile kilichotajwa kuwa the UDA wave na mwanasiasa Priscilla Nyokabi ambaye pamoja na mbunge wa zamani Kabando wa Kabando walipoteza miondoko yao ya kisiasa katika kaunti ya Nyeri. Wachambuzi wanaamini kuwa kukosa kung'aa kwa wanasiasa hao katika uchaguzi huu kumechangiwa na vita vya kisiasa kati ya naibu wa rais William Ruto na Rais Kenyatta. Katika kilele cha mgawanyiko kati ya wawili hao, baadhi ya viongozi wa Mlima Kenya walikumbwa na ghasia na wote waliosalia wanalipia sasa katika sanduku la kura. Miaka 4 iliyopita, baada ya salamu za heri kati ya Rais Kenyatta na mgombea wa urais wa Azimio Raila Odinga, viongozi kadhaa katika eneo la Mlima Kenya walichukizwa na kuanza kuasi utawala wa Kenyatta. Mbunge wa Nyeri mjini Ngunjiri Wambugu ni mmoja wa waliopoteza umaarufu katika kaunti hiyo. Mbunge huyo alibuni wimbo wa Kieleweke na Tangatanga ambao ulifafanua viongozi kuhusu misimamo yao ya kisiasa. Pia iliashiria mwanzo wa tofauti kwa viongozi waliochaguliwa chini ya Jubilee kote nchini. Upande wa Kieleweke ulikuwa na viongozi waliosalia watiifu kwa Rais Uhuru Kenyatta, huku upande wa Tangatanga ukiwa na viongozi wale waliokaidi bosi wao na walizunguka sehemu mbalimbali za nchi wakifanya kampeni. Viongozi wanaoegemea upande wa Tangatanga walimuunga mkono Daktari William Ruto na wamechaguliwa tena chini ya chama cha UDA. Rais Kenyatta naye alishtumu vikali kikosi hicho cha Tangatanga kwa kuzurura nchini badala ya kuwahudumia wananchi. Hayo yakijiri, Bwana Kanini Kega aliyeongoza kampeni za Azimio Mlima Kenya Jumanne hii alibwagwa na Njoroge Wainaina wa chama cha UDA. Katika maoni yake, Bwana Kega alipokubali kushindwa, aliandika katika mtandao wa kijamii na kusema kuwa atakuwa akichukua majukumu mengine katika serikali ya Azimio. Wadadisi wa masuala ya kisiasa pia wanasema kwamba kama si chaguo la chama, Bwana Kega alitazamiwa kupata ushindi mnono katika eneo bunge hilo. Katika rekodi yake ya maendeleo katika kaunti ndogo hiyo, mojawapo ni ujenzi wa barabara mpya ambazo zinakatiza maeneo ambayo hapo awali yalikuwa hayapitiki. Pia miradi ya maji na kusimamia kukamilisha na ujenzi wa soko la Chaka lililogharimu serikali mabilioni ya pesa. Tukielekea Othaya, Bwana Gichuki Mugambi ambaye alikuwa anawania kuchaguliwa tena chini ya Jubilee alishindwa na Wambugu Wainaina wa UDA. Bwana Mugambi aliwashukuru wapiga kura kwa kumruhusu na kumpa muda wa kuhudumu wa miaka 5 iliyopita. Wengine wakubwa wa Jubilee walioangushwa ni pamoja na Priscilla Nyokabi ambaye alikuwa anawania kiti cha useneta cha Nyeri. Seneta anayeondoka wa Nyeri Ephraim Maina aliduwazwa na Mutahi Kahiga wa UDA na vile vile kumaliza watatu nyuma ya Thuo Mathenge. Katika kaunti ya Nyandarua, Gavana Francis Kimemia amebadilishwa naye Badilisha Kiarie alipoonyeshwa kivumbi katika kinyang'anyiro hicho. Kiongozi wa kampeni za Azimio na gavana wa Laikipia Nderitu Muriithi pia amepoteza kiti chake mikononi mwa aliyekuwa gavana hapo awali Joshua Irungu wa UDA. Huko Kiambu, Peter Mwathi aliongoza kamati kuu ya usalama bungeni alishindwa na Chege Kiragu, mwanamume aliyemwangusha katika uchaguzi uliopita. Simon King'ara naye wa UDA alikuwa na upeo mkubwa dhidi ya mpinzani wake wa karibu Esther Gathogo wa Jubilee. Huko Thika, Alice Ng'ang'a wa UDA alimbwaga David Gakuyo wa Jubilee. Jude Njomo naye pia ameonyeshwa kivumbi naye Machua Waithaka. Huku Kiambu, Kawanjiku Njuguna aliyekuwa mbunge wa kwanza chini ya chama hicho cha UDA akikusanya maelfu ya kura na kumponza Damaris Waiganjo wa Jubilee. Mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah ambaye ni mwandani wake Ruto vile vile Alimfanya Owen Gitau kuwa limbukeni na chama chake cha Jubilee. George Koimburi naye alibahatika na kutetea kiti chake tu kwa tikiti ya chama cha UDA na kumpiku Alois Kinyanjui. Mwakilishi wa kike wa kaunti ya Kiambu Gathoni Wamuchomba pia alimenyana na Gabriel Kago anayejulikana kama Walindia katika kusaka kiti cha Githunguri. Gathoni alimnyoa Gabriel kwa wembe bila maji. Huko Lari, aliyekuwa mbunge Mburu Kahangara amemponza mpinzani wake John Mburu wa Jubilee. Nayo Gatundu ya Kusini ambako ni nyumbani kwa rais anayeondoka Gabriel Kagombe maarufu kama GG wa UDA amelipamba onyesho na kumshinda nguvu Joyce Ngugi wa Jubilee na washiriki wengine. Hayo yote tisa kumi ni kwamba aliyekuwa katibu wa baraza la mawaziri la kilimo Mwangi Kiunjuri ndio pekee kiongozi wa kisiasa katika eneo hili ambaye alinusurika na mashambulizi ya UDA ambayo yaliwaangamiza wafalme wengi wa kisiasa. Kiunjuri amebaki kwa sababu chama chake cha TSP kilimuunga mkono William Samoei Ruto. Ni hayo katika matukio ya kisiasa. Subiri awamu nyingine nikupe mengine yanayorithi katika mkoa wa Rift Valley. Langu jina ni Kelvin Mugendi.